Ndio ukweli. Wanasema ukweli huo una tabia ya kujilipiza kisasi ukipuuzwa. Tuseme ukweli wakati wote, hata kama tunatetemeka. Nafahamu wakati mwingine kuna watu hasa viongozi ambao wako radhi kusema uongo ili kulinda maslahi yao. Na waombea kwa Mungu sana. Unapokuwa kiongozi, mojawapo ya vitu unavyo kwenye dhamana yako ni pamoja na kupoteza dhamana yako ikibidi, kama utahitaji kusimamia ukweli. Wa kweli inaweza kusaidia mkuu wetu wa nchi. Wa kweli, viongozi wa kweli hawayumbi katika ukweli, wanasema ukweli wakati wote. Wanasema hii ni nyeusi, ni hii ni nyeusi, hii ni nyeupe na hii ni nyeupe. Ukiyumba katika ukweli, hata mbingu unaweza na mashaka kama utaipata. Kuhusu habari ya wamachinga, tuwe very careful na hii issue, kwa sababu ukikurupuka tuna hii issue inakwenda vibaya, inakwenda vibaya. Lazima tu apply science kwenye jambo hili. Kwa nini watu wako barabarani? Kwa mfano, usiwahamishe mpaka wamekujibu kwa nini wako barabarani. Hapa nazungumzia uchambuzi wa wadau, stakeholders analysis. Kwa nini wako barabarani? Halafu waulize eti nikikutengenezea soko pahala fulani utakwenda au huendi? Atakupa sababu za kwenda, atakupa kwa maana ya zile nzuri na mbaya. Halafu wewe unatakiwa uwei, inawezekana kumpeleka kule sasa kwa mazingira ya sasa hivi. Nitakupa mfano. Ulaya, mimi pata bahati, namshukuru Mungu, nimezurura ulimwengu wote huu, na ndio maana sasa hivi nataka kubaki hapa hapa Tanzania. Soko linaweza kuwa kilomita 80 kutoka hapa mlipo, lakini hapa tulipo hakuna sehemu yoyote kuna soko, na utapanda treni ya mwendo kasi itakao kukimbiza kwa dakika 15 umefika kule sokoni. Kwa dakika 15 umefika sokoni kilomita 80, unashuka kwanza, umepata kutembea kwenye treni lao lile zuri, ambao na mimi namshukuru Mungu sasa tunajenga standard gauge railway na iko mbio sana inakwenda. Haya mambo tunayosikiaga huko ng'ambo tukienda tumeyaona, sasa yatakuwa hapa Tanzania. Sasa umekimbia kilomita 80 kwa dakika 15, umefika, umeshop, umemaliza, umetembea tembea kidogo, umenyoosha na miguu, unapanda tena treni unarudi. Kwa ndani ya dakika 30 hadi 40 umetembea kule, umesafiri kurudi, na sasa unaenda nyumbani kwako kupika na vitu kama hivyo. Lakini sasa je, is it possible also here? Je, hili soko tunataka kufanya hivi, wadau wake ni wepi? Kwa sababu unaweza ukajenga soko pahala, halafu wafanyabiashara wote wanaishi mahali tofauti tofauti, na kufika hapo sokoni usafiri hakuna, hata ruti ya daladala haipo, na kama ipo kuna daladala zilizozidi 10 katika soko ambalo unatarajia waweke watu 10,000. So realistically speaking, kwa uhalisia unaona kabisa hili linaenda kufeli. Kwenye hii elimu ya problem analysis yo unaweza kuona kabisa hii solution tunaweka linaenda kufeli, na ni jukumu la wataalamu wetu na hasa sisi viongozi tusimamie kuhakikisha ya kwamba tunawekeza kwenye mbinu hizi za kisayansi kupima hili tunaenda kufanya lina tija au halina tija, kwa sababu ukikurupuka tu, siapii mie huwa siapii, linaenda kufeli. Yaani unaweza kuorodhesha mambo kibao Afrika hapa tumekurupuana na yote yamefeli. Kwa nitaka kufafanua kwenye uchambuzi wa tatizo, mchakato wake huwa kwa mtindo huo. Miradi mingi inafeli kwa sababu inaandikwa ofisini, wanaandika watu ofisini proposal, proposal na proposal, hiyo andiko la mradi wanapeleka, watu hawakushirikishwa. Limradi linakuja watu wanalikataa. Unasema sisi tujengewe soko hapa. Sisi shida yetu haikuwa soko, sisi hapa shida yetu ilikuwa stendi. Unakuja hapa tujengea stendi. Na kama hapa shida haikuwa stendi, hapa shida ilikuwa soko. Unakuja unajenga hospitali hapa, anakuambia hapa hakuna mtu wa kumtibu kwa sababu wanaokaa hapa ni wafugaji wanahama hama. Utajenga hospitali hakuna atakayekuja. Hapo ulitakiwa labda ulete hospitali inayohama, kliniki. Kwa hiyo vitu vyote ni lazima tushirikishe watu kwa maana hiyo. Mchakato lazima tusikilize watu. Lazima tusikilize watu. Kiongozi yeyote asiyesikiliza watu, huyo ni mtovu wa nidhamu. Wewe ni, na hapa leo nataka nijikite kwa mfano, kuna ndugu zetu ambao mimi nimeshiriki kuwa na wao pia, nimekuwa mkuu wa wilaya mimi. Lazima usikilize watu. Nitakupa kisa kimoja. Siku moja nimekuwa mkuu wa wilaya. Sasa ndio mwanzo mwanzo pale. Sasa tulikaa karibu karibu hivi na mwenzangu, sitamtaja. Sasa watu, sasa kule yeye amekuwa mbobezi, mimi si mbobezi sana.
Sasa mimi nikasema ili niielewe hii kazi ya ukuu wa wilaya, wacha nisikilize tu watu wana shida gani. Kwa watu wakaanza kupanga foleni na kuja, mimi nimedhulumiwa shamba, kwa shamba. Na mimi ninatumia akili ya kujiongeza na kusoma kwamba shamba mtu akidhulumiwa utaratibu ukoje. Sasa umekwenda baraza la ardhi, anasema sijaenda, basi sema hebu nenda baraza la ardhi, fuata utaratibu afu uje uniletee mrejesho ili uweze kupata unapopeleka maelekezo ujue ameenda, amerudi, amefika wapi, anakurejea tena. Halafu anakuja mwingine, oh, mimi na mke wangu tunataka kugombana. Nikisema kwani mnagombana? Mna watoto? Ndio. Kwani mnagombana? Halafu unajua kwa mkuu wa wilaya pale tunafungisha ndoa, kwa pia na ushauri na saha tunatoa vile vile. Anakuja mwingine anasema nina shida. Sasa siku moja akaja mtu akaniambia bwana mimi nina shida, lakini nikamsikiliza sasa, wewe unatakiwa utoke huko. Alikuwa anatoka kama wilaya nyingine hivi. Nikamwambia unataka uende kwenye hiyo wilaya nyingine. Akasema hamna, yule kule asikilizi. Asikilizi? Kwa nini asikilizi? Hapana, shida yako ni nzuri tu, inatatulika. Nataka akusikilize. Yule ni mwenzangu anatoka sasa, ni mkuu wa wilaya jirani huko, jirani. Sasa akasema hawasikilizi. Nikamwambia mimi nakuomba kitu kimoja. Nikampanga yule mama, nikamwambia rudi pale ofisini kwa mkuu wa wilaya. Ukifika muombe yule msaidizi wake pale akuone mkuu wa wilaya una shida ya haraka. Kwa sababu mlango wa mkuu wa wilaya ni hapa na kwa msaidizi ni hapa. Akikukatalia lia, piga kelele nyingi sana. Yaani piga ukelele, piga kelele kabisa. Yule mama akasema sawa. Akaenda bwana. Kafuata script kama vile mcheza sinema. Kafika pale kauliza, naomba kumuona mkuu wa wilaya. Akaambiwa mkuu wa wilaya hawezi, ana majukumu. Nina shida, naomba nisaidie, ana majukumu. Mama alipiga ukelele pale, alilia yule mama pale. Unajua nini kilitokea? Yule mkuu wa wilaya hakumsikiliza. Hakumsikiliza. Akarudi kwangu akanambia hawajanisikiliza. This is very bad. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM ametoa maelekezo, watu viongozi wetu wasikilize watu. Tukiwasikiliza watu wakati mwingine, wala si kwamba tutatatua kero zao zote, lakini watapata tulizo la moyo. Leo nimesikilizwa na mkuu wa wilaya yeye mwenyewe. Leo nimesikilizwa na afisa tarafa yeye mwenyewe. Leo nimesikilizwa na mkurugenzi wa halmashauri yeye mwenyewe. Leo nimesikilizwa na mkuu wa mkoa yeye mwenyewe. Tena hapa kwa wakuu wa mikoa hapa, mnisamee wakubwa wangu, lakini natoa darasa hapa, tuko darasani. Hawa wengi wengi huwa hawasikilizi watu. Wakuu wa wilaya hapa wanahangaika, wengine wanakuwa mtihani mtihani, na hii na ushahidi naweza nikawaambia hapa kwenye platform zangu, sema mkuu wa wilaya wako ambaye hajakusikiliza, watawataja hapa, itakuwa shida. Hapa kwa wakuu wa mikoa wanaweka mtu mmoja hapa, wale makatibu wasaidizi wale, lakini kwa mkuu wa mkoa ufiki. Siku moja Mungu akipenda, rais ametoa maelekezo, chama kimetoa maelekezo, na sisi kama wawakilishi wa wananchi, sisi wabunge tunawasihi musikilize hawa watu, kwa sababu nyinyi ndio mna dhamana ya kutatua hizi.